E bana, mtazamaji wa Bona TV, hayawi hayawi sasa yamekuwa DullaMakabila, king wa Singeli Tanzania, Afrika na kote duniani. Leo rasmi tunaenda kumkabidhi jina na anaondoka kwenye ukapera, anakuwa mume wa mtu rasmi. Siku hii anavyoona hapa tumeshajiandaa kabisa, ametokea kama ambavyo unamuona Mwarabu fulani huko kutoka Dubai, Omani. So tunaelekea kwa mwari wetu ambaye leo anaenda kufunga ndoa, tukio kubwa hili katika maisha ya mwanadamu, lakini pia siku yake hii ya leo amejipangaje? Dulla, vipi?
Shwari.
Uko poa?
Ah, kama kawaida.
Mbona sauti ndogo ile?
Da mwanangu, kwanza si na kama nina wenge hivi kwanza tukamilishe hili afu vitu vingine vitaendelea.
Yaani siku hii ya leo ilikuwa kuwaje mpaka dakika hii ndo tunaelekea kwenda kuoa au kufunga ndoa?
Of course ilibidi tuende muda mrefu, lakini kuna watu wangu muhimu ambao nilitaka nao pia watokee. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kuwasubiri wakina ndugu zangu, wakina Malibomba, kina Gamba, wakina Apisolti, Picha Mali, kidogo dogo, ni familia yangu. Kwa hiyo siwezi kusema niende kwenye tukio kama hili ndugu zangu wasiwepo, bwana Nasiri hapa, muone mzee wangu hapa. Kwa hiyo nikasema acha kuna watu wasubiri kwanza wafike. Of course mimi ndo nilichanganya kwenye kutoa muda, lakini watu tumefika, tunaenda kwa vile sisi ndo wamezao, watu tusubiri tu, hamna namna.
Umependeza sana. Nani alikuchagulia kuvaa hivi ama ni wewe ulichagua bwana nataka kuvaa hivi bwana niweke hivi?
Of course ni wataalamu wa hivi vitu. Siwezi kusema mimi na kurupuka tu mwenyewe navaa. Yeah.
Ambao wamehusika hapa, labda ni nani ambaye amehusika kukuvalisha hapa leo?
Hapa kuna ndugu yangu kwanza, mashallah, bila kusahau pia kuna ndugu yangu pia Nasiri. Yeah, wote ni watu ambao tunafanya. Yeah.
Okay, Dulla, ndo unafika kule unamkuta mke wetu mtarajiwa labda umebadilishiwa. Utafanyaje?
No. Ndugu yangu. Ujue kwenye maisha jela huwaga naisikia tu. Yaani jela naisikia bwana, jela naisikia inaimbwa nini kwenye nyimbo, ila da mwanangu unaenda jela. Yani sitaka kujua kwanza nani kambadilisha. Yeah.
Tunamalizia, ambaye umemvalisha, umemdesign idea hii ya kutaka kumvalisha hivi nani Dulla alikwambia ama mwenyewe uliona bwana Dulla akitoka hivi atapendeza?
Mimi mwenyewe tulimwona Dulla akitoka hivi atapendeza zaidi. Yeah. Yeah, hakuja na idea yake. Sasa mimi nikamwambia bwana, njoo kuna hiki na hiki na hiki na hiki nikikuvisha utatoka bomba.
Labda kuna mtu mwingine atataka kuvaa kama Dulla hivi. Ideas zinapatikana pale.
Zipo nyingi tu. Ideas na majoo yako. Nitakuvisha hivi wewe kwa mrefu, nitakuvisha hivi kwa mfupi, nitakuvisha hivi. Kila mtu ana kila size pale ya majoo. Kwa hiyo aje tu mtu.
Dulla, tumalize. Cha mwisho. Tunaenda kuoa.
Cha mwisho mimi niseme tu kwamba muda huu tunaelekea kuoa na mimi mwenyewe nimependa kikweli nilivyovaa. Mzee wangu hapa kanivalisha vizuri. Sawa. Bila kusahau ndugu yangu Nasiri. Mzee huyu bwana anaitwa Nasiri. Naye pia ana ofisi kama yako pia, naye pia waga tunaumizanaga sana kwenye mambo haya. Kwa hiyo yote hii ni familia yangu kwa ujumla. Niseme tunashukuru sana, wamenipendezesha kwa muda huu tunaenda kuchukua mke wetu.
Tunaenda kuchukua mke wetu. DullaMakabila kamaliza hivyo, tunaelekea sasa, tunaondoka baada ya maandalizi. So chill. Wetu yupoje kabisa vipi? Bona TV.